Naam, huyu ni Hans Rafael, mchambuzi wa soka hapa akizungumzia juu ya mustakabali na maendeleo ya Simba Sports Club katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo yeye mtazamo wake ukoje ikiwa Simba Sports Club inakwenda kuumana moja kwa moja na Ahly Football Club ya pale nchini Misri, Cairo, katika michezo miwili ambayo itapiga. Mchezo wa kwanza utapigwa tarehe 30 ya March katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni Simba Sports Club atakuwa mwenyeji wa mchezo huo, lakini mechi ya marudiano itapigwa pale nchini Cairo, nchini Misri, pale Cairo, na hapana shaka itakwenda kuwa ni mchezo wa maamuzi, pengine ni mchezo ambao ni wa maamuzi kweli kweli katika hatua inakuelekea katika hatua inayofuata ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Of course katika moja na mbili, kitu ambacho nimekuzungumzia Hans Rafael ni namna ambavyo ana imani na ana matumaini makubwa juu ya ubora wa Simba Sports Club linapofika swala la michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Yeye binafsi ametanabaisha kwa kusema kwamba ni swala la muda tu, Simba Sports Club itakwenda kumnyoa, itakwenda kumnyoosha, itakwenda kumwadhibu vikali Ahly Football Club. Na of course amezungumzia kwamba mchezo wa mpira wa miguu si mchezo wa kukalili, si mchezo wa kukalili hata kidogo. Ikumbukwe kwamba Simba Sports Club ilifanya vibaya katika hatua hizi kwa mara kadhaa, na pengine hivi sasa amejifunza mengi namna ya kumaliza mechi hizi, na njia pekee ya kumaliza hizi mechi ni kuhakikisha unaichakaza, unaikanda vikali, unamkanda vikali mpinzani wako. Hakikisha unamkanda kweli kweli kiasi kwamba asipate nguvu hata huko nyumbani kwako, hata huko katika uwanja wa nyumbani wanaokwenda kucheza, basi hawe ni mtu ambaye umemnyong'onyeza si chini ya magoli 5 ama 6 kumfunga, na usione shida wala usione uvivu kumshindilia magoli 5 magoli 6 ili kuweza kumnyima nguvu ya yeye kufanya vizuri katika uwanja wake wa nyumbani. Ahly ni moja kati ya timu bora, Ahly ni moja kati ya timu ambazo zina wachezaji bora Afrika, ni moja kati ya timu ambazo of course iko organized, ni moja kati ya timu of course ambazo ziko vema kweli kweli. Hivyo basi, ili ufanye vizuri natakiwa uhakikishe unafanya vizuri kweli kweli katika uwanja wa nyumbani, na ukifanya vibaya ikitokea umeitoa sare ama umewafunga kwa goli moja, basi andikia kwamba una wakati mgumu, una wakati mgumu kweli kweli wa kupata matokeo mazuri katika uwanja ule wa pale Cairo nchini Misri. Na wapo mashahidi ambao au mashuhuda, Young Africans inaweza kuwa mashuhuda, lakini pia Mamelodi Sundowns pia yaweza kuwa mashuhuda katika swala hilo. Kimsingi tunavyozungumzia Ahly katika uwanja wa nyumbani wanageuka kuwa mbogo, wanageuka kuwa simba, wanageuka kuwa watu ambao timu ambayo of course haitabiriki, inapiga mpira ambao kimsingi unaweza ukashtuzwa na ukapaga kushangaa tu, hiki ni kitu gani leo kinatokea maeneo haya ya nyumbani. Lakini ndio nature ya mchezo wao, nature ya silaha yao kubwa ni kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani, na ndio.